Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao wako tayari kufuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla qudratuhu wa taqaddasat nu'utuhu wa asma'uhu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arba'una An-Nawawiyya, kitabu cha hadith, tutakuwa na hadithi ya 19 miongoni mwa hadithi muhimu mno kuzifuatilia, miongoni mwa hadithi ambazo zinatuonesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hadithi hii, hadithi ambayo inazungumzia kuamini na kukubali qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ambayo inatuongoza kwamba kila ambalo limekukuta basi tambua ya kwamba ni katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika yale ambayo yako chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika yale ambayo yako ndani ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakumwelekea na wakumlilia hasa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hadithi ambayo ina mafunzo mengi mno. Kwa hiyo usikose kufuatana na mimi katika hadithi hii na usikubali kupitwa na neno lolote lile. Hadithi ya 19, an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abil Abbas ambaye ni Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao. Qal, huyu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anatuambia kwamba kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman, siku moja nilikuwa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa mujibu wa wanawachuoni wanasema yahtamilu annahu rakibu ma'ahu wa yahtamilu annahu yamshi khalfa, kwamba inawezekana huyo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipandwa, na aidha alikuwa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallama wakiwa wanatembea. Lakini vyovyote itakavyokuwa ni kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama moja katika masiku. Faqal, kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ya ghulam, e kijana. Na kwa mujibu wa wanawachuoni ni kwamba wakati huu Abdullah ibn Abbas alikuwa bado ni kijana mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nataka nikufundishe maneno. Inni uallimuka kalimati, kwa maana ya mustakbal, hakika nataka nikufundishe maneno, maneno ambayo ni muhimu mno, maneno ambayo ni kama ushauri nakupatia, maneno ambayo ni mafundisho kwako wewe, maneno ambayo itakuwa ni mwongozo wako wa maisha na kwa umma kwa pamoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzungumza hivi, Ibn Abbas radhiallahu anhu akawa tayari kwa ajili ya kupokea ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuk, kijana wewe, ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhuka, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala pia atakuhifadhi. Kivipi? Ulama wanatuambia ihfadhillah, kwa maana linda ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, jiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakukataza. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake, na muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiepusha na makatazo yake. Ukifanya hivi basi Allah jalla jalalu naye atakuhifadhi, atakulinda, atakuongoza usije kuwa ni ambaye utaingia katika yale ambayo ni ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi wanasema hadhihi kalima adhimatun jalila, neno hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas kwamba muhifadhi Allah na atakuhifadhi ni kalima adhimatun jalila, ni neno ambalo ni tukufu mno, ni neno ambalo ni kubwa, ni neno ambalo ni bora. Watani, na neno hili linamaanisha ihfadh hududahu wa shari'atahu, hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, usivuke mipaka ya Allah. Wa shari'atahu, na pia hifadhi sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li awamirihi wajitinabi nawahihi, kwa kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, ndiko kumuhifadhi Allah huko, na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza makatazo yake, huko ndiko kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an tataallama min dinihi ma taqumu bihi ibadatuk, kwa kusoma, kuelimika, kujifunza katika dini yako yale mambo ambayo ibada zako utakuwa unazitekeleza kupitia mambo hayo, huku ni kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia usome, ujifunze, uelimike mambo ambayo yatakuongoza namna gani ya kuamiliana na watu, huku ni kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ila pia usome na kujifundisha mambo ambayo itakuwa ni sehemu ya wewe kuwalingania wenzako na kuwaongoza pia katika njia iliyokuwa sawasawa, huku ni kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Yahfadhuka. Pia ukifanya hivi na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi usiingie katika maasi. Allah atakuhifadhi usiwe ni mwenye kufanya yale ambayo si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakulinda usiingie katika yale ambayo amekukataza kuyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamueleza Abdullah bin Abbas maneno ambayo ni mafupi lakini yana nafasi kubwa sana, yana umuhimu mkubwa sana, yana hikma ndani yake katika maisha yetu. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kumpa nasaha, akaendelea kumpa mwongozo kijana huyu, akamwambia ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, muhifadhi Allah kwa maana tuliyoitanguliza hapo nyuma, linda mipaka ya Allah, tekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu tujahaka, utamkuta huko ulikoelekea. Kwa maana utakapohifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye atakuwa ni msaada kwako wewe wakati ambao una matatizo, wakati ambao una shida, wakati ambao una dhiki, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yupo tayari kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu ulichunga mipaka yake na ukatekeleza yale ambayo amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume akasema ihfadhillah tajidhu tujahak, utamkuta huko ulikoelekea, utamkuta mbele yako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba jambo lolote basi fas'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwamba utakapokusudia kuomba jambo lolote, ukiwa na haja na hitajia lolote, basi mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwaleta wanadamu. Unapotaka jambo lako lolote lile kufanikiwa, kupiga hatua, una mitihani na matatizo, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waendee wale ambao wana uwezo wa kukusaidia kama asbab au kama sababu ya kutatua tatizo lako. Una mitihani, una matatizo, una shida, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kwenda kwa yeyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akamwambia wa idha sta'anta fasta'in billah, na pia utakapotaka msaada, taka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka msaada wote ule wa mitihani, msaada wote ule wa kutatuliwa shida, basi kimbilio lako kwanza iwe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye biyadihi malakutu samawati wal ard, ambaye kwake Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mmiliki wa kila kitu, yeye ndiye ambaye akiamua jambo lake liwe na jambo hilo linakuwa kwa wakati huu aliotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kijana huyu, Sahaba huyu mtukufu ya kwamba baada ya kumweleza maneno haya, akitaka msaada, akitaka kuomba, akitaka kufanya jambo lolote, basi ajielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamuhakikishia na kumwambia, wa'lam, tambua kijana, tambua, anna al-ummata, kwamba jamii yote, kwamba umma wote, kwamba kundi la watu lote, lau ijtamaat ala an yanfa'uka, endapo jamii hii, kundi hili, watu hawa, viumbe hawa watakusanyika kwa lengo la kukunufaisha wewe, bishaiin, kwa jambo lolote lile, wanataka wakunufaishe, wanataka wakupaishe, wakuweke hewani, wanataka wewe ni mtu mkubwa, mtu mtukufu, wakitaka kufanya hivyo, lakini tambua ya kwamba lam yanfauka, hawawezi kukunufaisha kwa jambo lolote, illa bishaiin, isipokuwa watakunufaisha kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu lak, Allah tayari kishaandika kwamba utanufaika kupitia hili. Kwa hiyo hawa wanadamu viumbe hawana lolote ambalo wanaweza kuzidisha katika maisha yako. Kila jambo, kila hatua unazozipitia, basi tayari Allah subhanahu wa ta'ala alikwishaandika kwamba wewe utanufaika kwa mambo haya. Isipokuwa hizi ni sababu tu, hizi ni njia tu. Ukiona ya kwamba masha Allah umehangaika huku na kule, umefungukiwa katika maisha, riziki zinapatikana kwa wepesi, basi usiseme bila ya fulani nisingekuwa hapa, bila ya fulani nisingefikia mambo haya, bila ya fulani nisingefanikiwa. Hapana, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote Allah kishayaandika, yote hayo Allah kishayapanga, ila akamleta huyu kiumbe kuwa kama sababu ya wewe kufikia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kisha yaandika kwa wewe mambo ya kheri. Kwa hiyo mafanikio yako mwanadamu, mafanikio yako wewe hayahusiani na mwanadamu yoyote yule. Asijitokeze mtu akasema ya kwamba bila mimi wewe usingefika hapo ulipo, bila mimi wewe usingefanikiwa hivi, bila mimi maisha yako angekuwa mabaya. Hapana, wewe si chochote katika mafanikio yangu, wewe si chochote katika mafanikio yake, wewe hujafanya lolote lile katika mafanikio ya ndugu yetu huyu, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfanyaji wa kila kitu, ila wewe umekuwa ni sababu. Allah akakuchagua kuwa kama sababu, kuwa kama daraja la kuvukia ili kuweza kuyafikia mambo yake aliyoyafikia. Hata usingekuwa wewe, basi Allah angemteua mja wake mwingine, Allah angeteua kiumbe kingine, Allah angemteua mwingine kwa ajili ya kumvusha huyu kijana na kumfikisha katika hayo ambayo kayafikia, ambayo ni mambo ya kheri, ambayo ni mafanikio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tayari alikuwa kisha yaandika. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inijtama'u, hata kama kundi la watu, hata kama umma utakusanyika, ala an yadhuruka bishaiin, ili waweze kukupa mtihani wa jambo, waweze kukudhuru kwa jambo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lam yadhuruka, hawawezi kufanikiwa, hawawezi kulifikia hilo, illa bishaiin, isipokuwa kwa jambo ambalo tayari qad katabahu Allahu alaik, Allah kishaliandika kwamba mtihani huu utakukuta. Kwa hiyo wanadamu si chochote katika matatizo yako, wanadamu si lolote katika yale madhara yaliyokupata, wanadamu hawajahusika chochote katika yale ambayo si mazuri yaliyokukuta, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala kataka yawe hivyo. Tatakiwa kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapopanga jambo lake basi huwa linakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika Qur'an, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, endapo utafanya jambo baya, utakusudia kumfanyia mtu jambo baya, basi tambua ya kwamba utalipwa pia kutokana na hayo mabaya uliyoyakusudia kuyafanya kwa ndugu yako. Lakini tutambue ya kwamba lile ambalo limekukuta wewe, jambo ambalo limekufika wewe, lazima wewe uliyefikwa na jambo hilo uwe na imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfanyaji. Allah subhanahu wa ta'ala ameliruhusu lipite hili. Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu matatizo haya na maradhi haya yanikute. Basi ukiwa na imani kama hiyo, ukiwa na imani kama hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utapata malipo aliyokuwa makubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas kwamba hata wakikusanyika watu, hata umma ukikusanyika, wakikusudia kufanya jambo lolote, hawawezi wakalifikia isipokuwa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha yapitia, amekwisha yapitisha, afwan. Allah kayapitisha ili aweze kukukuta wewe, iwe ni sehemu katika mtihani aliyokutahini, kuangalia nafasi na sehemu ya imani yako, kuangalia ukubwa na nafasi ya subra yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, rufi'atil aqlam, rufi'atil aqlam, kalam zimekwisha nyanyuliwa, zile kalamu ambazo zinaandika qadari zimekwisha nyanyuliwa tayari. Wajuffati au wajaffati suhuf, tayari na wino umekwisha kauka, wino umekauka, au suhuf kwa maana ya zile sehemu ambazo qadari zimeandikwa, ima ikiwa ni kurasa, aidha ikiwa ni kitu chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kaandika qadari zake, kwamba sehemu zile zimekwisha nyauka, zimekauka. Kwa maana jafati suhuf ina maana mbili, ima wino, aidha kama si wino basi sehemu ambayo imeandikwa zile qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba tayari kalamu ya kuandika qadari imekwisha nyanyuliwa na wino umekwisha kauka, kwa maana ya kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo linaweza likatokea ikawa ni jambo jipya. Hapana, isipokuwa kila linalotokea ni katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaandika na tayari amekwisha yafahamu kuwa yatakupata. Kikubwa ni wewe kuwa na subra. Hadithi hii ndugu zangu, rawahu Tirmidhi, ameipokea al-Imamu Tirmidhi, waqal, na akasema hadithun hasanun sahih, ni hadithi ambayo iko katika daraja ya hasan na katika daraja ya sahihi pia. Wa fi riwaya, na katika riwaya, wa fi riwayatin ghairi Tirmidhi, na katika riwaya ambayo si ya Imam Tirmidhi, katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kumwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tajidhu amamak, utamkuta mbele yako. Muhifadhi Allah wakati ambao una mitihani na matatizo, jisogeze kwa Allah, basi Allah atakuwa mbele yako kwa lengo la kukusaidia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taarraf ila Allah, jitambulishe kwa Allah, jisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi rakhai, wakati ambao una matatizo, wakati jisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi rakhai, wakati ambao una maisha mazuri, wakati ambao ni wa kheri, wakati ambao ni wa furaha. Yaarifuka fi shidda, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbuka, atakusaidia, atakuwa karibu nawe wakati ambao una mitihani na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nairudia sentensi hii, alisema kumwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako kwa ajili ya kukutatulia matatizo yako. Taarraf ila Allah fi rakhai, jisogeze kwa Allah wakati ambao una maisha mazuri, wakati ambao una kheri, hauna matatizo. Kipengele hiki ndugu zangu ni kizito. Wakati ambao huna matatizo, wakati ambao una maisha mazuri, wakati ambao huna mahitaji mengi, basi huwa ni wakati ambao mwanadamu anaghafilika. Unajiona ya kwamba umekamilika, unajiona ya kwamba kila kitu unachokusudia unacho tayari. Huwa ni wakati ambao mtu anamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, anasahau ya kwamba kuna kitu kinaitwa ibada, anasahau ya kwamba kuna kitu kinaitwa swala, anasahau ya kwamba kuna kitu kinaitwa sadaqa, anasahau ya kwamba kuna kitu kinaitwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha ya kwamba tujisogeze kwa Allah fi rakhai, wakati ambao hatuna shida, hatuna matatizo, wakati ambao maisha yetu tunayaona yapo vizuri. Yaarifka fi shidda, Allah atakufahamu, Allah atakutambua, Allah atakusaidia wakati ambao wewe una matatizo. Na kwa mujibu wa wanawachuoni ndugu zangu, ni kwamba hakika unapokuwa unafanya mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambao hauna shida, basi ile ni silaha yako wakati ambao umepatwa na matatizo, wakati ambao Allah atakupa mtihani, ukimlilia Allah, ukimwelekea Allah kidogo tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa tayari kukujibu na kukusaidia. Kwa sababu wakati ambao ulikuwa na maisha mazuri, wakati ambao hukuwa na mitihani, wakati ambao hukuwa na matatizo, ulikuwa ni mwenye kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama uliweza kujisogeza kwa Allah wakati ambao hauna kizuizi chochote, wakati ambao unaweza kuamua unalolitaka, lakini ukaamua ya kwamba najisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yaacha yote haya, muda wa swala na kwenda kumwabudu Allah, yale ya kheri natekeleza. Maadamu uliamua kuchagua maisha haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba na yeye atakusaidia wakati ambao utakuwa na matatizo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa'lam, tambua ewe kijana, annama akhtaaka lam yakun liyusibaka, kwamba yale mambo ambayo yamekukosa, ile mitihani ambayo haijakupata imekukosa, umekoswa koswa na mtihani huu, umekoswa na tatizo hili, umekoswa pia na kheri. Mtume akasema lam yakun liyusibaka, hayo hayakuandikwa yakupate. Ukiona umepiga, umehangaika huku na kule, umezunguka huku na kule, unayatafuta maisha, lakini bado hujafanikiwa. Mtume anasema ya kwamba lam yakun liyusibaka, Mungu hajaandika mambo haya yakupate kwa wakati huu. Vumilia, kuwa na subra, jisogeze kwa Allah zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Ukiona ya kwamba imefikia sehemu ambayo wengine wamepata mtihani lakini wewe hukupata mtihani huo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yakun liyusibaka, haikuandikwa ili kwamba jambo hili itakupata. Ikifikia wakati mwenzio ulikuwa naye kapata ajali, lakini wewe umesalimika. Imetokea ajali, wengine wamekufa, wewe umesalimika. Imefikia wakati umekwenda kuomba kazi, umekosa kazi, umenyimwa kazi, umefukuzwa kabisa. Mtume anasema lam yakun liyusibaka, haya yote Mungu aliandika asikupate. Yale uliyoyakusudia Mungu aliandika asikupate. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumilia na kutambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mpangaji wa kila jambo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wama asabak, na yale yaliyokupata sasa, yale ambayo umekwenda umetusua, umekwenda kuomba kazi umepata, umehangaika katika harakati mbili tatu umefanikiwa. Mtume anasema wama asabaka, hayo uliyoyapata, yaliyokupata wewe, lam yakun liyukhtiaka, yaliandikwa yakupate yasikukose, hayakuwa ni yenye kukukosa. Kwa hiyo ukijiona ya kwamba umefanikiwa katika hatua moja ama nyingine, usifikiri ya kwamba ni kwa ujanja wako, usifikiri ya kwamba ni nguvu zako. Hapana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliandika hili likupate lisikukose. Kwa hiyo usijifanye we ni mjanja ukasema ya kwamba maisha mimi nayaweza, maisha nayapatia, bila kufanya mbinu zangu hizi nisingetoboa. Hapana, tambua ya kwamba Mungu alikuwa akishaandika, Allah akishaandika ya kwamba haya yatakupata, utafanikiwa. Mnaweza kuwa wawili na nyote mmekwenda sehemu ya kutafuta maisha, lakini mmoja akakosa, mwingine akafanikiwa, mmoja akafeli, mwingine akafaulu. Si hivyo tu, katika masala ya shule unasoma na wenzako, lakini unaweza ukafeli, wenzio akafaulu, au wanaweza kufaulu ukafeli wewe. Yote haya ni mipango ya nani? Yako chini ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na yote haya yako chini ya utashi, yako chini ya ilmu ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa maana ya qadar, qadari maana yake ni kwamba kila linalotokea basi liko chini ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya qadar. Ukisikia kwamba hili ni katika qadari za Allah, kwamba hili jambo ni katika ujuzi wa Allah, kwamba Allah anafahamu. Kwa maana isitokee mtu akatoka hapa akaenda kuiba pesa za watu, kisha akasema ya kwamba hili jambo Mungu alipanga mimi niibe. Hapana ndugu yangu, wewe ni mwizi na itatakiwa hukumu za kisheria zisimame dhidi yako. Usiende kupora mali za watu, usimfanyie ukorofi mwenzio, kisha ukasema haya pia ni katika kadari za Allah, kwamba Allah amepanga mimi nifanye hivi. Kwa sababu nafasi hii, elimu hii ya qadar imekuwa ni mtihani kwa baadhi yetu. Mtu ni mlevi, kisha ukimuuliza na kwambia Allah mwenyewe alipanga mimi niwe mlevi. Mtu ni mzinzi, ukimuuliza na kwambia hapana ndugu yangu, Allah mwenyewe alipanga mimi niwe mzinifu, kwa hiyo haiwezekani mimi nikabadilika. Hapana, bali qadari maana yake ni kwamba hayo unayoyafanya wewe yako chini ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anafahamu ya kwamba wewe utakuja kuwa mzinifu, lakini Allah baada ya kujua hivi na kwa kuwa anafahamu hili liko katika ilmu yake, Allah akaweka njia iliyokuwa sawasawa na njia ambayo imepinda. Allah akaelekeza kwamba hili ni zuri na hili ni baya.
Allah akaelekeza kwamba hiki ni halali na hiki ni haram. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na rehma zake akatupatia akili, kwamba kwa akili hizi nilizokupa mwanadamu, ima uzitumie katika kufanya yale mazuri sasa, na ima uzitumie katika kufanya mabaya. Hii ni juu yako mwenyewe. Utashi huu nimekupatia mwanadamu, ukifanya mazuri utafikia hapa, na ukifanya mabaya utafikia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an, inna hadainahu sabila, hakika sisi, akimaanisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hadainahu sabil, tumemuongoza mwanadamu tukamuonesha njia, imma shakira wa imma kafura, imma mshukuru Allah kwa kufanya mazuri na kwa kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ima huyu mwanadamu amkufuru Allah kwa kupinga yale maamrisho ya Allah na kwa kujiweka mbali na Allah na kwa kufanya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo qadari maana yake nini? Ni kwamba kila linalotokea Allah analifahamu, liko chini ya ilmu ya Allah, kwamba Allah alifahamu toka hapo awali kabla ya wewe kuwepo kwamba huyu kiumbe atakuja kufanya jambo hili. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya Allah kufahamu hivyo, kwa kuwa Allah anafahamu hivyo, akakuwekea njia ambazo unatakiwa wewe uzitumie ili usiingie huko. Lakini kwa kuwa wewe ni kiburi, wewe ni jeuri, hutaki kusikia, hutaki kuelewa, ukajilazimisha mwenyewe kwenda huko. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba endapo mwanadamu utakusudia kuelekea sehemu mbovu, sehemu mbaya, sehemu ambayo Allah kisha kukataza, kisha hutaki, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nuwallihi ma tawalla, mwanadamu huyu tutamwacha elekee huko alikotaka kuelekea, lakini atambue wanuslihi jahannama wasaat masira, tutamuingiza katika moto wa jahannama, tutamuingiza jahannama na ni mafikio mabaya mno. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama asabaka, na yaliyokupata wewe, lam yakun liyukhtiaka, yaliandikwa yasikukose, hayakuwa ni yenye kukukosa. Kwa hiyo kukupata kwa mambo hayo tayari yako chini ya nini? Ya ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume akasema, wa'lam, tambua, tambua ewe kijana, fahamu, anna an-nasra ma'a sabri, kwamba ushindi ni pamoja na subira zako. Ili uweze kufanikiwa wewe katika mambo, lazima subira iwepo. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, lazima subira uwe nayo. Ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote lile, lazima subira iwepo. Ukitaka kufanikiwa katika kutekeleza yale ya kheri, lazima uvumilivu uwepo katika kila jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia ufunguo wa yaliyojifunga, kwamba ukitaka mafanikio, ukitaka kufaulu, ukitaka ushindi, maa sabri, lazima subira iwepo ya hali ya juu, uvumilivu uwepo. Kwa sababu ndugu yangu, usipokuwa na uvumilivu, mwisho wa siku litakupata jambo dogo tu na utajikuta unaingia mitini, utajikuta unaacha, utajikuta utekelezi, utajikuta unavunjika nafsi na kuvunjika moyo. Kumbe kinachohitajika ni uvumilivu na subira katika kila jambo. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira na umtegemee Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume pia akasema, wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba furaha, maisha mazuri, ma'a alkarbi, lazima matatizo yatangulie. Wa anna alfaraja, na kwamba furaha ma'a alkarbi ni pamoja na mitihani, kwamba wewe unapoona mitihani ni mingi, basi tambua ya kwamba faraja iko karibu, masha Allah. Ukiona unapata matatizo, mbona tatizo hili limekuwa sugu, mbona kama linakuwa linaelekea ambako siko, tambua ya kwamba hii ni ishara na ni dalili ya kwamba faraja inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo huwezi ukafikia maisha tu, huwezi ukafikia hatua, lazima kuwepo na matatizo na mitihani na vikwazo. Kisha ukiwa na subira, ukiwa na uvumilivu, ukavuka vile vikwazo na matatizo, alfaraj. Baada ya hapo faraja na furaha inakuwa ni yenye kuja kwako wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Mtume akamalizia hadithi hii tukufu kwa kusema, wa anna ma'al usri yusra, na kwa hakika ni pamoja na uzito wepesi. Wa anna ma'al usri, ni pamoja na uzito yusra, wepesi. Kwa maana kila penye uzito kuna wepesi. Utakapoona kwamba jambo limekuwa zito, hulielewi, mambo yanavyoelekea huelewi, unaona mambo yanazidi kuwa mabaya, tambua ya kwamba basi wepesi upo karibu.
Kikubwa zaidi ni uvumilivu na kutambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeyapanga yote haya, na yeye Allah jalla jalalu kayapanga yote haya kwa rehma zake na kwa utukufu wake, na kututaka sisi tuweze kuyatekeleza na kuyafata kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni ndefu masha Allah, lakini hadithi ina mafunzo mengi mno, na mafunzo mengine nimeona niache, maana nikisema nifuate kila hatua na nishereheshe kile ambalo wamelizungumza wanawachuoni hatuwezi tukamaliza hadithi hii, lakini tutosheke na haya machache ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufikishia umma wake, na tujitahidi kuyafanyia kazi. Kubwa zaidi tumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya nini? Kwa kutekeleza maamrisho yake na kwa kujiepusha na makatazo yake. Tukifanya hivi tutakuwa tumemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, naye pia Allah jalla jalalu atatuhifadhi, kwa maana atakuwa ni msaada kwetu sisi, atatusaidia, atasimama pale ambapo hatuwezi kuvuka, atatuvusha, atatusimamia katika kila jambo na mambo yetu yatakwenda kwa wepesi zaidi. Tumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze maamrisho ya Allah, tuachane na maasiya, ili Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambao na sisi tunahitaji aweze kutusaidia. Ila pia katika tuliojifunza katika hadithi hii, ndugu zangu, tutambue ya kwamba kila jambo ambalo unalifanya mwanadamu, kila hatua uliyoifikia, basi tambua ya kwamba ni mipango ya Allah. Allah kishapanga, na asije mtu akakudanganya akasema bila mimi usingefikia hapo. Huyo atakuwa ni mdanganyifu, bali bila Allah subhanahu wa ta'ala usingefikia hapo ulipofikia. Na asijitokeze mtu akajipiga kifua akatoa kifua chake na kusema ya kwamba haya matatizo bila mimi yasingekupata. Hapana, bali tunasema yote yaliyokupata yako chini ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akitaka atayaondosha hayo matatizo, atakuondoshea hiyo mitihani kwa dakika sifuri, kwa sekunde kadhaa. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akikupa mtihani, mwanadamu, tambua ya kwamba ni sehemu ya kukujaribu. Kikubwa mwanadamu hana lolote ambalo anaweza kulifanya zaidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokusudia jambo likupate, jambo likutokee, jambo likufike, basi litakufika, na ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lipi la kufanya? Ni kuwa na uvumilivu, kuwa na subra, kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atayaondosha yote yaliyotupata na ambayo ni mtihani kwetu sisi, na atatuingizia maisha yenye furaha katika mzunguko wetu wa maisha na katika uhai wetu huu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.